Guys, mambo inaendelea kujitokeza na kulingana venye anajitokeza inakaa ni kama itatutia uoga, lakini uoga hatuna. Uoga hatuna watu wangu. Senior Dave, wherever you are, fear not. What are you fearing? Usiogope. Goliath was a giant, lakini David used only a stone. So what I know, hata wahape viapo zinakaa aje, our God is great. Guys, our God is great. Guys, when I was reading in the Bible, and by the way, I was reading because of Senior Dave. Isaiah 43 says that God will protect us. God will fight for us. And even though we will pass through a very strong fire, the fire will not burn us. Although we will pass, although we will pass katikati ya maadui wetu wengi, Mungu atatuficha, wale maadui hawatatuona. So I believe that because our God is great and because God has a plan ya hiki kikundi kuweza kujulikana. Our God has a plan. Kwa nini Charles aweze kuanikwa kiwango hicho? Na ni yeye mwenyewe amejianika. Anaweza fikiria that anashikana na hawa ndio waweze kumaliza Senior Dave, but let me tell you, nani hakuona hata Charles akiapa venye amesikia hicho kiapo ameingiwa na uoga. So already tunajua ni muoga. Mm? And in his mind anajiambia that nita revenge then nitoke. But what I believe is hakuna kitu watafanya Senior Dave. Kitu ingine imenifurahisha ni wamesema wameweka baba ya Senior Dave hawajamuguza sababu Senior Dave anaweza mdai ndio waweze kumuonyesha chenye anadai. Hmm? Huyu anarudi anasema unaweza mtoa kidney moja, na huyu mwingine naye anamwambia hapana, acha tumuweke pale. Hmm? So there is that God who is fighting for father of Senior Dave. And the same God is going to fight for Senior Dave until the day ataweza kuokoa babake. Hawatuuzii uoga. Hata kama wana hapa sijui ni nini hizi wanashika za mauchawi. Senior Dave hahitaji uchawi. Senior Dave hahitaji mabawa ya kuku. Senior Dave hahitaji vitambaa za red. Senior Dave anahitaji tu Mungu, sababu tunajua kasafari ka Senior Dave amepiganiwa na Mungu. Acha huyu tunaona ati akikuja hapa na mbinu za kutaka kumuua, yeye ndiye atamalizwa kwanza. Guys, trust me, Charles ni kifo yake imefika. Mtu anaacha kazi ya serikali ndiye aweze kujoin watu kama hawa sababu ya 2 million. And guys, let me tell you, nimelearn kuwa Bravo ako na utu kuliko Charles. Bravo ako na utu kuliko Charles. Bravo amemuuliza vizuri sana, kutolipwa miezi 2 na mlikuwa marafiki hmm? Ndio imemake familia yako ikuachilie na ndio ina make utake kufanya revenge kwa huyu jamaa. So wao wenyewe hawataki kufanya Senior Dave kitu, lakini watamfanya sababu ya kuinsist kwa Charles. That why watajaribu kushikana na yeye waone kama watafanya kitu, but hakuna kitu watafanya, sababu Senior Dave hakuna kitu cha shetani ako nacho, hakuna. Wanasema waandikiwe zile vitu zote amefanya, zile biashara anafanya, wamalize. Hakuna kitu watafanya. In fact, hawa watu mimi naona wakirudi wakibeg. Hawa watu naona vizuri sana wakirudi wakiambia Senior Dave tusamehe, because we trust in the living God. Hmm? Guys, I know God is going to work. You can imagine hata tutoto tuko hapo tudogo tuko kwa hii kundi. Nikashangaa watoto, wazazi wa hawa watoto hawajawaona ni venye walikidnapiwa ama kunaenda aje? Because for me before I thought ni watoto wamekaa pale kando, hata wao wamekutwa hapo na hawa, so wamekaa pale kama kuna kitu wanangoja, kumbe ni wa hii kundi.
Guys, ni kubaya, ni kubaya, lakini Bravo hatuwezi, awezi Senior Dave. So Senior Dave, wherever you are, fear not. Mm? Hizo biashara wanasema watanini, watamaliza, hakuna kitu watafanya. Umefichwa na Mungu. God is going to fight for you. Yani wataachwa wakiulizana, kwani haka kajamaa kanatumia nini? Wataachwa wakiulizana ni nini huyu anatumia, sababu tumeshindwa na yeye. Na hata ana haya akienda kupiga magoti, akiinua sijui ni nini, ndio tu, yani uchungu tu ile tu yenye ako nayo ni amalize Senior Dave. Hawajiulizi kwa nini wameshindwa kumdhuru babake. Hawajiulizi hiyo swali, ama wanafikiria tu ni kawaida, ama wanafikiria ni ile kungoja tu. Ni Mungu ana delay. Kuna process zingine Mungu huwa ana delay. So ni Mungu ana delay ndio Senior Dave aweze kufikia babake. Hakuna kitu atamfanya, sababu najua baba Senior Dave is covered by God who covers Senior Dave. Senior Dave anapiganiwa na Mungu, na najua hiki kikundi hiki kitakuja kuinamia, kitakuja kusema that huyu jamaa watakuja kuulizana huyu jamaa ni nini anatumia. Wait and watch, guys. Senior Dave hawa hawakuwezi. Mm. Acha hivyo wanasema nataka sijui, nataka munisaidie, sijui sina umbaya na yeye. Hauna umbaya na yeye na umeenda kwa watu kama hawa kwa nini? Na unaenda in the name of nataka munisaidie kufanya revenge kwa huyu jamaa. Hauna umbaya na Senior Dave Charles, ndivyo unasema. Ni kwa nini umefikiria kwenda huko? This is the person that people are saying that natamani kumzalia. Enda ukazalia gaidi, utazaa gaidi ushangae. Mwenye alikuwa natamani kumzalia ndiye huyo, endeni mzae. Guys, to the previous video nimesema let us not rush to these people wenye wanafanyiwa loyalty test na Senior Dave. Hmm? Utakuja kulia, utakuja kulia. Hmm. Charles hata ajiulizi, mbona huyu jamaa nimemletea soda na hajakunywa? Mbona Mungu akarush kutumia Elvis? Afadhali Elvis aikunywe, lakini sio Senior Dave, sababu Mungu alikuwa anajua mwokozi wa Elvis ni Senior Dave. Huyo tu ndiye anaweza okoa. Hebu jiulize kama Senior Dave angekunywa hiyo soda na Elvis akiwa hiyo hali, nani angeweza kuokoa mwingine? So vitu zingine ni Mungu anazifanya. So guys, let us wait and watch and we continue praying for Senior Dave and the family, sababu I know Mungu wetu anasikia. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.